من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu Imam Ali, tutaendelea kuanzia pale tulipokomea katika kipindi chetu kilichopita. Tumeona Imam Ali nasabu yake, tumeona wake zake, tumeona kuhusu watoto wake, lakini kabla ya hapo tumeona vile vile namna ambavyo ulimwengu umeanza kumtambua Imam Ali alayhi salam. Kuanzia hapo tunaendelea leo hii kwa kuzungumza baadhi ya mambo yanayomhusu Imam Ali. Imam Ali alizaliwa mwaka wa 30 unaojulikana kwa jina la Amul Fili. Kwa lugha nyingine, tofauti ya Imam Ali na Bwana Mtume kiumri ni kiasi miaka 30, kwa sababu Mtume alizaliwa fi Amil Fili, mwaka wa ndovu, ulijulikana kwa jina la mwaka wa ndovu. Miaka 30 baadaye akazaliwa al-Imamu Ali. Kisha eneo ambalo alozaliwa taban ni ndani ya Al-Kaaba, ndani kabisa, fi jawfil Kaabati, na ilikuwa katika mwezi wa Rajab, na haikupata historia kunukuu mtu ambaye aliwahi kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Na kisa kirefu, hatuna muda wa kukielezea, kwamba Fatima bintu Asad mama yake alipokuja, namna gani aliingia, namna gani ukuta ulipasuka na akatoka baada ya siku 4 akiwa amembeba Imam Ali. Kwa hivyo kwa kiasi fulani mazazi yake yalikuwa yana muujiza ndani yake, kwa sababu ni mtu aliozaliwa ndani ya Al-Kaaba na kifo chake kikatokana na dharba aliopigwa ndani ya msikiti. Kwa hivyo baina ya Al-Kaaba na Al-Masjidul A'zam, msikiti mkubwa katika mji wa Kufa, ambao ulikuwa msikiti mkubwa kuliko yote. Kwa hivyo tofauti baina ya yeye kama tulivyosema ni kiasi miaka 30 baina ya Mtume na Imamu Ali. Na katika maneno aliyowahi kuyasema Imamu Ali mwenyewe alisema, fa inni wulidtu ala alfitrati wa sabaqtu ila alimani walhijrati, nilizaliwa katika fitra, taban nikaishi katika fitra vile vile, kwa sababu kuna masahaba kadha wa kadha ambao walisilimu. Imamu Ali alikuwa kijana mdogo Mtume akitumwa, na alimpokea Mtume na kupokea yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa mdogo, bali ni katika wa kwanza kuswali salatul jamaa na Mtume. Swala ya jamaa ya kwanza ilikuwa ni Imamu Ali, ni Bwana Mtume Imamu yarhamukallah, kisha Bibi Khadija na Imamu Ali. Kwa alikuwa ni kijana mdogo. Na nyie mnafahamu kwamba Aliyemlea Imamu Ali tangu udogoni ni kaka yake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu Abu Talib aliwahi kumlea Bwana Mtume, na Bwana Mtume alipokuwa tayari ni barobaro, ashakuwa mtu mzima, ana kwake, akaozeshwa na Abu Talib. Abu Talib ndiye aliyemuozesha Bwana Mtume Bibi Khadija, na wakakaa pamoja. Kisha alipokuwa sasa ni mtu na familia yake, na yeye akamchukua Imamu Ali akamlea. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, Imamu Ali ni zao la malezi na mafunzo ya Bwana Mtume. Yani yeye ndo alomlea, akamfinyanga, akamtengeneza. Ukiona ushujaa wa Imamu Ali ni Bwana Mtume. Ukiona ilmu wa Imamu Ali ni Bwana Mtume. Ukiona ukarimu wa Imamu Ali, uchamungu wake na sifa zote nzuri ni matokeo ya malezi ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umri wa Imamu Ali mpaka anakufa kupitia dharba ni miaka 62 63. Ndio watu wa tarehe wameandika hivyo. Aliishi umri wa miaka 62 63. Lakini vile vile kuna umri wa uimamu. Uimamu wake. Uimamu wa Imamu Ali ulikuwa ndani ya miaka 29. Na hapa tuelewane kwamba uimamu tunakusudia kwamba yeye ni imamu aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu, sawa sawa atapewa ukhalifa au hatopewa. Imamu ni yule anayeteuliwa na Mungu, sio ule ukhalifa wa kuchaguliwa. Nafasi ya kutawala ni nyingine, kama vile ilivyosema hadithi al-Hasan wal Hussein, imamani qama au qaada. Sawa sawa Waislamu watamteua au wasimteue, lakini yeye ni imamu. Ni kama vile mtume hateuliwi na watu, yani watu hawampigii kura, hawamfanyii bai'a. Bai'a itakuwa ni bai'a ya kumtii tu, sio ya kumteua. Kwa miaka 29 tangu mwaka wa 11 mpaka mwaka wa 40 wa Hijra ilikuwa ni kipindi cha uimamu wake. Ama ukhalifa ni miaka 4 tu na muda mchache. Lakini pia tunaweza tukasema ukhalifa wake ulikuwa ni wa miaka hiyo 29, lakini nafasi ya kuwa kiongozi ni miaka 4 na miezi kadhaa. Tumeelewana hapo eh? Miaka 4 na miezi kadhaa ndio alipata fursa ya kuwa kiongozi. Walimfuata wakambaye, wakamtaka yeye ndiye awe kiongozi. Na kifo chake kilitokea mwezi 21 wa Ramadhani, baada ya dharba aliyopigwa na Abdurrahmani ibn Muljim al-Muradi mwezi 19 wa Ramadhani. Akakaa siku mbili kisha akafa mwezi 21 kutokana na sumu ya dharba ile. Na historia inasema ilikuwa ni siku ya Jumapili, wengine wanasema ilikuwa ni siku ya Jumatatu, lakini wengine wanasema ilikuwa ni usiku wa Aljumua, ndio usiku ambao alikufa Imam Ali. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Huyu mtu adhimu aliishi maisha ya kawaida. Hata wale wake tuliowataja jana kwamba alikuwa wake zake, si kwa sababu alikuwa tajiri sana, bali alikuwa anaweza kuwahudumia. Lakini aliishi maisha ya kawaida Imam Ali. Na katika nukuu ya Abu Abdullah Sadiq alayhi salam, anamzungumzia Imam Ali, anasema hivi: wa kana yaakulu al-khubza wazaita wa yut'imu an-nasa al-khubza wal-lahma. Chakula chake ilikuwa kwamba yeye anakula mkate, sasa tutasema na mchuzi tu wa kawaida wenye mafuta, lakini analisha watu mkate na nyama. Yani yeye ikifikia kuwapa watu anawapa kilichokuwa bora, lakini mlo wake ilikuwa ni mkate tu na mchuzi wenye mafuta mafuta kidogo, basi ilikuwa inatosha kwake. Lakini vile vile Abu Abdullah Sadiq alayhi salam ananukuu akisema, kana amirul mu'minin Imam Ali yahtibu wa yastaqi wa yaknusu wa kanat Fatimatu Zahra tuthinu wa ta'jinu wa takhbuz, kwamba Imamu Ali Amirul Mu'minin alikuwa akikusanya kuni, yani anakwenda kutafuta kuni alete nyumbani. Unaelewana eh? Hii kazi alifanya, kwamba ni mtu aliishi maisha ya kawaida. Alikuwa anakwenda kuteka maji, yastaqi, anakwenda anachota maji analeta nyumbani. Kazi hizi alikuwa akizifanya. Wayaknusu, alikuwa akifagilia ukumbi wake, nyumba yake, nje ya nyumba, ndani ya nyumba, akifagia. Sio kama tumeelewana? Maana ukiwa wewe shekhe tu leo hii hata kwa kufagia, kwa watu watanionaje bwana mimi nafagia eh? Kwa hivyo maisha ya Imam Ali, na kuna mengi ya kusema, sisi tunatoa sampuli tu ya maisha yake. Wakanat Fatimatu Zahra, na mkewe Bibi Fatima alikuwa akisaga unga kwa njia fulani za kizamani za kutumia mawe. Jiwe moja linakuwa juu na lingine chini, wanazungusha namna hii, wanasaga kama ni ngano kutoa unga. Alikuwa akifanya Bibi Fatima. Wa tajinu, alikuwa akikanda unga kwa ajili ya kutengeneza kama mkate na mfano wake, na vile vile alikuwa akitengeneza mkate, takhbizu. Na mengi katika maisha ya Imamu Ali hatuna fursa ya kuyazungumza, lakini tunataka kusema huyu mtu adhimu ambaye imefikia hadi ya Umoja wa Mataifa kumzungumza, aliishi maisha haya. Sio kwamba wakati ule ilikuwa hakuna watu ambao ni waume hawafanyi hayo mambo, walikuwepo. Ni mume haendi kwenye kuni, wanakwenda wengine wanatumwa. Hateki maji, wanatumwa wengine. Haoshi nguo, hafui nguo, wanatumwa wengine. Walikuwepo watu hao wengi tu, eh? Kama ilivyokuwa sasa hivi. Tumeelewana? Na nataka tuelewane tu, mwanaume kufua nguo nyumbani kwake, mwanaume kuleta kwenda sokoni kwa ajili ya kuleta vyakula vya nyumbani, sio aibu, ni sharaf, ni heshima zaidi. Unaelewana jamaa? Ule umwinyi wa kukaa tu unaletewa kila kitu sio Uislamu. Hasa mwanaume wa Kiislamu kwanza ndio anayekwenda sokoni kununua nyanya, una bageni nyanya pale, unanunua viazi, unanunua vitunguu, unapeleka nyumbani. Hiyo ni sifa ya mwanaume wa Kiislamu, wala sio aibu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Imam Ali alikuwa akifanya hayo. Naam. Swali linaweza likaulizwa, kwani Ali ni nani? Majibu yanaweza kuwa mengi. Tumesema hivi vitu vyote tunadokoa dokoa tu. Ali ni nani? Kila mtu anaweza kuwa na jibu linalotofautiana na mwingine. Anasema akhu rasulillah, wasiyu rasulillah, sihru rasulillah. Sema ni ndugu yake, ukasema ni wasii wake, ukasema ni mkwewe, ukasema sijui ni... Yote hayo ni majibu sahihi, sio? Kwa majibu mengi unaweza ukasema. Utasema ni khalifa wa kwanza, wengine wakasema ni khalifa wa nne, ukasema ni imamu wa kwanza, sio? Majibu mengi yanaweza kutokeza katika masuala la kwamba ni nani Ali. Lakini mimi nimechagua kusema kwa mukhtasara, ikiwa suali ni nani Ali, majibu ni kwamba Ali tilmidhu Rasulillah. Nani? Mwanafunzi wa Bwana Mtume. Ikiwa jibu linatakiwa la kwamba ni nani Ali, jibu sahihi ni abdun min abidi Muhammadin. Ilikuwa ni mtumwa tu katika watumwa wa Muhammad. Na utumwa hapa tunakusudia kwamba alikuwa ni yule anayesikiliza na kutii na kufuata amri za Muhammad. Haya yote yanayosemwa kwamba kuna watu wanaamini kwamba Ali ni bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwamba Jibrili alikosea wahi, haya yote ni asatirul awwalin, ni ngano tu, hazina uthibitisho. Tumeelewana? Kwa hivyo ikiwa swali ni nani Ali, majibu ni nini? Aliyu tilmidhu, awwalu tilmidhin li Rasulillah, mwanafunzi wa kwanza aliyefaulu vilivyo kwa Bwana Mtume ni Ali. Ali ni nani? Ni abdun min abidi Muhammad, ni mtumwa tu katika watumwa wa Muhammad kwa maneno yake mwenyewe Imamu Ali, na yamo ndani ya vitabu na amethibitisha hilo kwa maana ya kwamba alikuwa ni mwanafunzi mnyenyekevu mtiifu kwa Bwana Mtume, Na haya yote tunayosema hapa ni kwa sababu alifaulu kujifunza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tutakomea hapa katika mazungumzo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.